Course, consumer protection being at the heart of what government and indeed even ourselves here do. Now, over to Nyatike now, where residents of that area in Migori County have expressed their concerns about the stalled Migori Road project, which they say is hindering their businesses and movement. Motorists in particular are frustrated with the lack of progress on the road, where construction is said to have begun over a decade ago. Now, a significant portion of the road from Nyakweri area to Luanda Konyango remains unfinished. Many motorists have faced huge losses due to the road's condition, and they say that they frequently have to repair their vehicles after using that road. David Ojala, a motorist who has been using the road for 10 years, stated that its extremely poor state has caused frequent damage to his truck's springs.
Vunja springi na kila kitu, hata hatuwezi fika salama. Kutoka Luanda mpaka Nyakweri tunachukua masaa mawili.
Kutoka Nyakweri kwenda Rwanda, katikati hapa inaumiza magari, miguu na maspring nafunjika.
Barabara ni mbaya sana, unaumia wasafiri, watu wote waliopita hapa wamekwama.
Sehemu zingine ziko na shimo, ukiingia anafika kwenye goti huku juu na matope, mtoto hawezi kupita. Mheshimiwa Ruto, wewe ndio tunakuangalia wewe, tunakujua wewe, hii barabara umejua, umeshapita hapa, tunaomba uje utengeneze hizi barabara.
Kama saa hii mvua haijaanza, lakini iko hivi. Jameni, hii barabara sasa itakuwa aje mvua ikianza?
We are requesting the governor, all revenues should be stopped from this side.
Hatuwezi lipa ushuru, na hiyo ushuru wetu inafaa itusaidie kwa hii njia, watengeneza hii njia na hata sisi pia tupate nafuu.
We used to have a contractor on the road. The contractor is demanding a lot of money from the government. The government has not paid him. The contractor has also stopped working. So when the tussle is between the contractor and the government, it's now my people are suffering. And where it has reached, it has reached a point where the road is no longer in use.
Of course, the fact is that unpaid bills